Mambo, ni Dr. Florence Kanozo. In my opinion, baada ya mental health, crisis itakayofuatia kwenye the medical field ni sleep crisis. Hatulali siku hizi. For some reason tunapoteza uwezo wetu wa kulala usiku, na hii ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu sleep is extremely important to the human life. It is so important kiasi kwamba this is the one thing ambacho mwanadamu hajaki revolutionize, nikiwa namaanisha hivi. Hebu tuzungumzie diet. Throughout the years mwanadamu ameweza kurevolutionize diet. Zamani ilikuwa ni mizizi, mbegu na matunda. Leo hii kuna pescatarian, vegetarian, sijui vegans, kuna vile, kuna vile. Same with our reproductive systems, social systems so to speak. Zamani ilikuwa ni mwanamke na mwanaume. Leo hii kuna marobot ambayo yanaweza kushika ujauzito. Sijui kama unanielewa. Kwenye sleep, whoever you are, as long as ni mwanadamu, lazima ulale. Usipolala, your body will break down, system fulani fulani zitafeli na matokeo yake uhai utakutoka, period. Sasa, if sleep is that important, inakuwaje hatulali? And by the way, nazungumza hii shida including me, sikusemi wewe, sikuzungumzii wewe. Nataka mimi na wewe tujadili yafuatayo kwenye hii series. Kitu cha kwanza, usingizi una umuhimu gani kwenye afya na maisha ya mwanadamu? Kitu cha pili, usingizi unatokeaje? Navyosema usingizi unatokeaje namaanisha is there a process? Yani kwa mfano, tunajua kwamba mwanamke akitaka kujifungua inabidi ashike mimba miezi 9, leba, mtoto huyo hapo. Tunajua kwamba ukitaka kwenda haja kubwa inabidi ule chakula, sijui maji, sijui nini, chooni, haja kubwa hiyo hapo. Sasa je, usingizi tukitaka uwe huu hapo, tunafanyeje? Is there a process ambayo inatokea ndani ya mwili wetu? We will discuss that. Kitu cha tatu, kuna kitu chochote ambacho tunafanya kwenye maisha yetu ambacho kinatufanya sisi tuharibu hiyo process ya usingizi, labda ndo maana tunashindwa kupata usingizi. Kitu cha nne, tutazungumzia uhalisia wa maisha ya Mtanzania mtu mzima ambaye anapambania ndoto zake. Una kazi, we ni mjasiriamali, uhalisia wa wewe kulala, vitu kama night shifts na nini, we have to talk about that. Na cha mwisho, sijui ndo cha tano na cha mwisho, tutazungumzia suluhisho, what to do. With that being said, nawapenda sana, niwakaribishe. Let's go kwenye part 1.